Angalia sasa mambo haya, angalia sasa.
Wewe unataka upate hela kupitia mimi?
Hamna kaka.
Haya, mimi nalipo shilingi ngapi? Shilingi ngapi mimi nalipo?
Nani? Kaka tuna
Zungumza vizuri, tuongee tuelewane. Wewe unafuta ufuti hiyo picha? Mimi sasa kaka. Kaka, mimi nataka nione mwenyewe wakati unafuta. Njoo hapa. Sogea hapa ufute wakati naona.
Oh, njoo mwanangu, mbona unakuwa mbishi na wewe? Mtu amenipiga ameshaniumiza, wewe unakuwa mbishi.
Wewe siogopi lolote, naendelea kurekodi vile vile.
Hamna, wewe unamjibu vibaya na kati mtu ashaniumiza bana.
Pita hiyo unafuta ufuti.
Unamjibu vipi vibaya mtu ameshakasirika?
Picha unafuta ufuti.
Kama yeye haelewi, mimi namwambia nishafuta, yeye hafuti, mbona hanielewi?
Sasa nayeumia mimi. Wewe umemrekodi mtu.
Tulia, samahani, endelea na kazi yako.
Hamna sasa, hamna kaka, hamna kaka, hamna. Na hali gani mtazamaji wa Sadi TV online, moja kwa moja tuko live bila chenga, na pameweza kuchangamka mtaa huu, pameweza kuchangamka, na kama unavyoweza kushuhudia wananchi wamenipokea vizuri kabisa na wamechekelea. Na ripota yako wa serikali inaendelea kuhamasisha kuhusu usafi wa mazingira. Watu inabidi watunze mazingira, mazingira safi, mazingira yatutunze na sisi tuweze kuyatunza. Namna hiyo, balozi wa usafi na mazingira, nimeshaweza kuwasili mtaa huu na nimekuja kukagua ripoti na mazingira yote yanaweza kutunzwa. Umeona wananchi kama huyo au mambo vipi? Kama kawaida, mbona ujibu, una shida gani? Umeona huyo ni jeuri. Huyo mwananchi ni jeuri, amejeurika huyo na ananicheka. Umemwona ananicheka, anamcheka ripota ya serikali. Moja kwa moja tunahamasisha usafi wa mazingira. Mtaa inabidi upendeze, mtaa uwe safi, watu wasichafue chafue mazingira ovyo ovyo. Umeona bana? Na wale washenzi wote ambaye unakuwa umekaa, yani unakula vitu vya ajabu ajabu, unakula maembe hujaosha, unakula vitu vya ovyo ovyo, mimi naweza kukunasa. Na leo kama balozi wa usafi na mazingira na jaribu kuangalia watu wanakunywa vinywaji vilivyokuwa salama, mtu kwa nini uchanganywa vinywaji? Kwa na mtazamaji nikuibia siri, hii ni baa. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya kuja kuangalia kama kuna watu wanakosea kosea, wanakunywa vitu vya ajabu. Na waonaona kama umeona, na waonaona pale, na tunaenda kujaribu kuongea nao moja kwa moja. Kuna watu nawakuta jao sasa hizi jamani. Umeona? Tumekuja kwa ajili ya kuja kuchukua matukio. Umeona watu ni wachache kidogo, ni wachache. Tunaenda tunaangalia angalia matukio live bila chenga. Umeona? Sasa hizi jamani. Umeona mtazamaji, moja kwa moja tuko live bila chenga na matukio kama hivyo. Tunaona watu wamepumzika, zao hapa, hawana mambo mengi. Unaona mwananchi kama huyu amepumzika. Dada, mambo mzima, unaitwa nani?
Poa mzima. Mariam.
Mariam. Naona mmepumzika.
Eh, kawaida tu.
Mtazamaji umeona sasa, panazidi kuchangamka vizuri kabisa. Mimi kama ubalozi wa usafi na mazingira, nikikuta watu wanakunywa vinywaji kama hivi, lazima niweze kuangalia vinywaji vina kiwango au vinywaji vina ubora. Kwa kama balozi wa usafi na mazingira, siwezi kuacha vinywaji watu wanakunywa wanaweza wakafa. Kwa hiyo na mimi lazima nijaribu kidogo. Mtazamaji, moja kwa moja tuko live bila chenga, na huyu bana lazima nimuonjee kidogo. Panazidi siogopi lolote mtazamaji, siogopi lolote. Umeona nimewakuta akina mama wamekaa hapa, najaribu kuonja vinywaji vyao. Tayari moja kwa moja nimeshaweza kubaini jambo, Hii kinywaji kinaonekana huyu bwana mkubwa amemwekea huyu binti ugoro, amemwekea ugoro ili alewe haraka ampeleke kusikojulikana. Sasa hili jambo ndio linaanzia hapa. Umeona lenyewe linakunywa soda kwenye chupa, hii kwenye glasi limeweka ugoro. Umeona ameweka ugoro moja kwa moja. Huyu bwana ni mshenzi, anaweza kuweka vitu vya ajabu. Dada kama huyu kwa nini umwekee? Ni mchumbako?
Hapana, ni rafiki.
Mmetulia tu. Mmekuja kupumzika. Na hapa umeona sasa tukio hilo sasa, moja ya tukio ambalo tunalibaini hapa, huyu bwana amemuita huyu kama rafiki yake, wamekuja hapa wamepumzika, lakini huyu bwana alivyokuwa mshenzi anataka akamng'ate huyu dada, amemwekea ugoro kwenye soda kama hivi. Ukatili wa namna hii, na tumepiga vita, maana yake uchafu wa mazingira. Kwa nini umwekee ugoro mwenzako? Na tumeshakataza. Wewe Umeona message hizo zinaingia, anawatumia washikaji zake kwamba huyu karibu kuna changamka huku. Umeona anawatumia majambazi wenzake. Huyu jamani jambazi. Na dada, nikuibie siri, huyu bwana mkubwa huyu sio mwanaume wa kawaida kawaida, na hapo alipo ana jinsia mbili. Kwa hiyo asije akakudanganya danganya na umu amekuwekea ugoro. Angalia naenda kuonja tena mtazamaji.
Sasa mbona unakunywa kama kuna ugoro? Mbona unakunywa kama kuna ugoro?
Mimi ni mtaalam, mimi mtaalam ndio maana nakunywa na naelewa namna ya kuponya. Mimi nakunywa.
Una shida gani? Yaani hapa una shida gani kwenye hii meza?
Na shida gani? Hakuna. Umeona sasa mara pameanza kuchangamka namna hiyo. Ananiuliza mimi nina shida gani? Wewe ni kenge, huwezi kuniuliza mimi nina shida gani na sikuogopi kwa lolote. Mashavu kaboga leo mshenzi mkubwa. Na hapa pamechangamka mtazamaji. Pamechangamka na hii soda dada wewe usijali.
We bro, we mkaka. Wewe unaipiga picha?
Hakuna kameramani, usiogope, unaogopa, usiogope kitu chochote. Umeona huyu bana, nikwambie siri mtazamaji, huyu bana licha ya kumshawishi huyu dada, lakini huyu bwana mkubwa ameenda mbali zaidi, anang'atwa na ana jinsia mbili mtazamaji, na hana lengo la kuolewa, hana lengo la kuoa, anataka aolewe kwa sababu ana jinsia mbili. Na soda yenyewe siogopi dada, usijali, hii soda naionja kwa sababu unaweza ukapata madhara. Ukipata madhara, sisi taifa litakuwa limepoteza nguvu kazi ya taifa. Tulikuwa tunaonja.
Hapa hakuna waigizaji unajua.
Hakuna waigizaji. Kwa nini unakuwa unamwekea dada watu ugoro?
Hiki sio kituo cha kufanyia maigizo, sawa eh? Watu tumetulia, tuna mambo yetu ya kufanya.
Hakuna. Wewe umetulia wapi? Wewe ni mwizi na tunakujua wewe ni jizi ulio kisiri, na wewe vile vile wewe ni una jinsia mbili. Na mtazamaji, nikuibie siri, huyu bwana mkubwa ana jinsia mbili na hana mpango wa kuoa, anataka kuolewa. Na ili nikuthibitishia hilo, nataka nikufunulie umuone ana manyonyo huyu bwana. Umeona manyonyo yake haya, ehe, umeona hadi zipu lake hili. Siogopi lolote, huyu bwana ni mshenzi. Hata zipi yake unaona manyonyo yamevimba kabisa hivi. Huyu ni ana lolote, na hapa sasa hivi panaenda kuchangamka na juisi yake inaendelea kuonja vile vile. Ya kwake hajaweka ugoro, ya kwake hajaweka ugoro. Lakini kingine ni kwamba huyu bwana mkubwa anang'atwa na ana mpango wa kuolewa na maziwa yake yanaonekana kabisa haya.
Oh, unajua nikichoka utakuja kuumia, nikichoka kukuvumilia utakuja kuumia.
Hakuna umie nani, wewe ni mwanamke kama mwanamke wengine na huwezi kuniumiza na kichwa lako ile unamwangalia nani? Mweusi pua ya mbwa mshenzi. Mtazamaji, nikuibia siri, huyu ni Zuchu tu, hana lolote.
Ngoja tuongee vizuri. Tutaongea vizuri usije.
Hakuna, siogopi. Na uongee vizuri na nani?
God have mercy upon us.
Uongee vizuri na nani? Dada, nitampasua huyu bwana yako, nitampasua huyu bwana.
Sio bwana wangu. Mimi sio bwana wangu.
Huyu
Wewe unanijua mimi?
Nikujua wewe nani?
Unanijua mimi?
Nani huyu nani?
Eh? Wewe unaona kila mtu ni mwigizaji, si ndio?
Nani? Amna. Nani dada, jaribu kuongea naye kidogo.
Aongee naye nini?
Nani dada, ongea naye, tulikuwa
Mimi naongea na wewe. Huyu aongee nini?
tuna shoot kaka.
Unasema mimi ni mwanamke?
Tulikuwa tuna shoot kaka, samahani.
Nani amekuruhusu ushuti hapa?
Nani cameraman ndo amenishauri.
Hebu vua kwanza uchafu wako. Wewe umesema mimi msanii?
Cameraman njoo kwanza. Wewe sio msanii.
Eh bwana njoo tufute, njoo. Njoo tufute hiyo picha.
Tayari si rekodi muda wote.
Kubali na wewe sasa unasubiri mpaka mambo yawe mengi.
Si rekodi.
Ngoja, wewe tunaheshimiana eh?
Sawa, tunaheshimiana.
Nitavunja vunja miguu ya huyu.
Yule ndo mchokozi, yule ndo ameniambia tuje tushutie hapa.
Asikiliza kaka, mimi nafuta.
Njoo nione wakati unafuta hapa.
Sawa.
Usiogope cameraman, usifute, usifute.
Tulia, wewe tulia hapa.
Mimi sikubali.
Njoo.
Kwa nini hapo?
Naomba uje hapa.
Unakuja kufanya nini wewe?
Sogea hapa nione.
Haya matukio inabidi yafike na siogopi lolote. Wewe unaanza kumpiga mwenzako amerekodi tu, unaanza kumpiga, unampiga mwenzako amefanya nini?
God have mercy upon us.
Mimi sina
Wewe unataka kupata hela kupitia mimi, si ndio? Wewe unataka kupata hela?
amna. Nani? Wewe cameraman, angalia sasa mambo haya, angalia sasa.
Wewe unataka kupata hela kupitia mimi?
Amna
Haya, mimi nalipo shilingi ngapi?
kaka.
Shilingi ngapi mimi nalipo?
Nani? Kaka tuna
Zungumza vizuri, tuongee tuelewane. Wewe unafuta ufute hiyo picha.
Mimi nishafuta kaka.
Kaka mimi nataka nione mwenyewe wakati unafuta. Njoo hapa.
Hapo.
Sogea hapa ufute wakati naona.
Sawa basi.
Oh, njoo mwanangu, mbona kuwa mbishi na wewe? Mtu amenipiga ameshaniumiza, wewe unakuwa mbishi.
Wewe siogopi yote, naendelea kurekodi vile vile.
Okay.
Hamna, wewe unamjibu vibaya na kati mtu ashaniumiza bana.
Picha hiyo unafuta ufute.
Unamjibu vipi vibaya mtu ameshakasirika?
Picha unafuta ufute.
Yeye kama yeye haelewi, mimi namwambia nishafuta, yeye afuta, mbona hanielewi?
Sasa nayeumia mimi, nayeumia mimi. Wewe umemrekodi mtu.
Kaka, basi nafuta bana.
Tulia samahani, Endelea na kazi yako.
Hamna sasa, hamna kaka, hamna kaka. Kaka hamna. Hamna kaka, tuko na rekodi kali. Oh, kamera njoo usaidie basi, mambo yanachangamka namna hiyo, unakuja unafanya mambo ya ajabu ndugu yangu. Kaka Hatuna shoot kaka.
Wewe una shoot? Una shoot mimi? Unanijua?
Hatuna shoot kaka.
Na kwa nini unishoot bila ridhaa yangu?
Nani tulikuwa tuna rekodi tu kaka.
Kibali cha wewe kushoot kiko wapi?
Anacho kameramani kwenye begi. Oya, leo onyesha hicho kibali.
Leta kibali.
Kibali. Kibali. Kipo kwenye gari.
Wewe.
Kipo kwenye gari kaka.
Wewe usinipotezee muda.
Kaka tusamee, tuko na shuti kawaida. Kaka tusamee.
Njoo. Njoo. Unataka kwenda? Unakimbia?
Amna sikimbii kaka.
Unanikimbia?
Sikimbii nipo kaka, sikimbii.
Unajua umenipotezea mambo yangu mangapi?
Sikimbii. Kaka naomba nisaidie mwanangu, shachangamka hapa kaka.
Unasemaje?
Wasaidie, ongea naye mshikaji.
Unatafuta hela? Kumbe wewe unatafuta hela kupitia watu, si ndio?
Nani?
Wewe unatafuta hela kupitia watu.
Amna kaka. Amna kaka. Tulikuwa tunashuti kaka. Tulikuwa tunashuti kaka. Tulikuwa tunashuti. Tulikuwa tunaigiza, tunatoa elimu kaka.
Elimu ya nini?
Tulikuwa tunatoa elimu watu wanaofanya ushenzi.
Wakati unaanza nilikwambia sitaki, si nilikwambia kwamba sitaki.
Naomba nisamee kaka.
Nikusamee nini?
Hatuwezi kurudia tena.
Mwite afute.
Wa kameramani futa basi.
Basi sawa, sirekodi tena nafuta.
Njoo hapa nataka nione wakati unafuta umeweka huko tu.
Sawa. Sawa.
Nataka nione wakati unafuta hivi.
Basi mwachie kwanza. Mwachie kwanza usimkanyage. Sawa.
Umefuta hujafuta?
Ngoja nafuta hapa sasa, ndio nafuta.
Ameshafuta kaka. Samahani kaka, tulikuwa hatujui namna ya kutoa elimu kwa tumetokea mjini.
Mlitokea wapi? Mmekuja na njia gani?
Tumekuja na njia hii hapa hii.
Pita huku.
Huko?
Huku.
Sawa.
Pita huku.
Sawa. Huyu ni mwanamke tu.